Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel inayokurushia update na info zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo nyumbani kwa mganga ambaye leo ametuita kwa ajili ya kufanya naye mahojiano kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakisambaa mitandaoni kuhusiana na jamaa ambaye alibadilishwa miguu yake katika umbile la kawaida kwenda miguu ya ng'ombe, lakini tumepata tetesi kwamba ameweza kumfanyia matibabu akarudi katika hali yake, lakini kuna onyo ambalo ameweza kumtilia. Lengo kubwa kufika mahali hapa, tumekuja kwa sababu ya wito wa mganga. Tusingeweza kufika mahali hapa, lakini lengo kubwa tutakwenda kumsikiliza, utakwenda kumfahamu mganga, lakini na dhamira lake la kutuita na mambo mengine mengi. Kikubwa ambacho tunakuomba sisi chini ya section comment ni kutuachia maoni tu, lakini mengineyo ni kusubscribe channel hii na kurushia update na info zote ambazo zina trendi kwenye media na mambo kama haya. Tupo nyumbani kwake. Kwanza tutakwenda kujua mganga anaitwa nani, lakini lengo na kwa nini mambo kama haya yanatokea, watu wanaweza kubadilishwa. Tutakwenda kujifunza mambo mengi kutoka kwake, hususan mambo ya kiganga, ya kidokta. Kama una ndoto za kuwa dokta, unaweza ukadondosha comment chini hapo ukatuambia una swali gani kwa dokta na vipi unahitaji labda namna gani uweze kusaidiwa na dokta. Mambo vipi dokta?
Salama kabisa, habari yako?
Safi. Habari za hapa dokta?
Salama kabisa.
Kwanza kabisa ningependa watu wengi wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Mganga Mtata.
Mganga?
Mtata, Mganga Mtata.
Yani kwamba mambo yako ni ya kitata zaidi. Mambo ni baraa, mambo ni moto. Okay, mganga, tungependa kwanza tuanze na historia ya kijana ambaye miguu yake iliweza kubadilika na kuwa miguu ya ng'ombe. Hivi vitu vinafanyika fanyika vipi ili kuweza kumfanya mtu umbile lake la kawaida kwenda umbile ambalo ni la wanyama ambao tunawafuga? Inakuwaje hivi vitu?
Hayo maamuzi ninayo mimi na mambo yote hayo ninayo mimi, na ndio maana mimi naitwa Mganga Mtata.
Aha, kwa sawa, tunafahamu utaalamu wako na jinsi ambavyo unafanya haya mambo. Kwa sababu tukaona sio vema, ngoja tuje kwa ajili ya kujifunza na sisi vile vile Watanzania wengine ambao wapo mbali wanataka kujua haya mambo, wanahitaji kujua vitu vingi kutoka kwako. Sasa vinawezekana vipi? Na huyo kijana hasa ili skendo za kusema kwamba aliweza kutoka na mke wako, kwanza una wake wangapi, ilikuwaje? Hebu tupe story kwa ufupi mganga.
Mimi bwana, sio kama unavyojua tena waganga tuna wanawake wengi. Unaoa mwanamke mmoja anakaa huko, mwingine anakaa huko, si unajua mwanamke mwingine huko. Sasa mimi nakaa mbali kidogo, nilikaa naye mbali yule mwanamke, nilipokaa naye mbali, sasa inaonekana yule mwanamke sijui vipi alionana na huyo kijana. Huyo kijana baada ya kuonana naye ndo akaenda hivyo, alivyoenda hivyo mimi nikajua, nilivyojua nikaona hata hapana, huyu kijana inaonekana ananichezea akili yangu mimi. Basi kwa kweli mimi niamua kufanya hivyo, nilimgeuza basi kidogo kwa miguu ya ng'ombe. Sikutaka kwamba nimbadilishe kabisa, hapana, nikaamua nifanye hivyo tu.
Hivi kwa nini labda mganga inatokea kwamba mtu unaweza kumbadilisha hata akiwa mbali? Hii inaleta funzo kwa vijana kwamba wasiende wasitoke na wake za watu. Lakini je, sometime unaweza ukakuta lilikuwa kosa la mke wako, labda kuweza kumshirikisha kwamba yeye ni mke wa mtu, hakuweza kujua.
Yeye yawezekana alikuwa sio ajui, ila ninachojua mimi ni kwamba alikuwa anajua kwamba huyu ni mke wa mganga. Alikuwa anajua kwamba huyu ni mke wa mganga. Sasa sijajua tu tamaa zao hizi wanawake na wenyewe, tamaa zao hizi, lakini sana sana mimi nabezi sana kwa kijana kwamba vijana wa saizi tamaa ni nyingi sana. Kwa hiyo nimeamua nifanye hivyo ili vijana wengi wajue kwamba kufanya fanya hivi, kuwa michipuko mingi huko nje sio vizuri, sio vizuri. Kuwa na ujanja ujanja mwingi sio vizuri. Kwa hiyo nimeamua nifanye hivyo ili kidogo yaende hivyo. Sasa mimi sikujua kwamba pengine labda yatakuwa mengi mtandaoni kama hivi yalivyokuwa hivi. Na nashukuru sana ndugu yangu kama wewe hapo ulipo, nashukuru sana kwa kuja hapa, kwa kufanya kitu kama hiki hapa. Naona saizi vyombo vya habari vinanisikiliza saizi, naonekana nashukuru, ila nimeamua nimsaidie tu, kumsaidia kama binadamu mwenzangu, kwa sababu baada ya kuona ameteseka muda mrefu sana, ameteseka muda mrefu sana, na mimi sikuwepo, ndo nimerudi, na leo hii ndo naonekana saizi hapa, ndipo na wewe ndo nanena saizi hapa.
Mganga, kuna vitu fulani ambavyo uliniuliza kuhusiana na mambo ya mitandao ya kijamii, ukasema tukufungulie Instagram, tumekufungulia TikTok. Hivi vitu kwako mganga, before ulikuwa uvifahamu au ulikuwa una utaalamu navyo? Na katika uendeshaji wako utawezaje kuendesha na watu kama endapo watakufata kwa ajili ya kukufollow kwenye akaunti ambazo umezifungua hizi? Utaviendesha kwa namna gani? Una utaalamu au una elimu yoyote ambayo umesoma kweli mganga?
Mimi bwana nashukuru sana kwa kuuliza swali lako hili. Najua kwamba swali lako ni zuri sana. Hivi vitu bwana mimi nilikuwa sivijui. Ndo saizi hivi unaniletea saizi vitu kama hivi. Na imani kabisa kwamba nisingefanya kitu kama hiki hapo tayari basi hata watu wengi wasingekuwa wananijua mimi kwamba labda huyu ni mganga labda vipi. Nashukuru sana lakini kwa kunifanya vitu vyote hivi. Na imani kwamba watu wote mimi watanifahamu kupitia njia kama hizi kwamba mimi ni mganga, yani mimi ni mganga matata sana. Watanifahamu tu kwamba ni mganga matata sana huyu, na mtaendelea tu kuniona saa hizi mtandaoni kupitia vitu kama hivi hapo.
Okay, mganga, hebu tupe historia kidogo, uwezekano wa mambo haya ya kishirikina. Labda kuna mtu mwingine anapenda huduma kama zako ambazo unazitoa mganga. Ni vitu gani ambavyo mnavitumia sana katika suala la kutibu watu na uwezo ambao mnakuwa mnajaliwa labda kujua huyu mtu ana dhamira hili na mitego kama hiyo labda inayotokea, ni vitu gani sana mnajifunza wapi elimu hii mganga?
Vitu kama hivi bwana, ukitaka kujua, hata watazamaji wakitaka kujua vitu kama hivi kwamba tunajifunza wapi, wasikose tu kufanyaje kufuatilia chaneli hii, kwa sababu watajua tu vitu vingi, watajua mambo mengi kwamba vinatokana na nini. Watajifunza tu kwamba hivi vitu vinatengenezwa na nini, vinakuaje kwaje mpaka inafikia hatua kama hii hapa, kama mimi sasa nilivyokaa mimi hapa. Watajua tu, waendelee kufuatilia.
Tuzungumzie sasa kuhusiana na huyu jamaa ambaye sasa hivi nafikiri amekuwa ni mtu mwenye furaha sana baada ya kunasuliwa kwenye hili janga kubwa ambalo mganga ulihusika. Inakuwaje labda kwa mtu ambaye atahitaji labda aweze kumtega mtu yoyote, labda aiza mpenzi, mke wake, aweze kufanya kitu kama hiki. Je, unaruhusu kutoa huduma kwa mtu mwingine kama hii?
Ni kwamba naongea kitu kwamba ni sawa tu naruhusiwa, lakini kikubwa ni kwamba afuatilie tu, afuatilie kama hivi vitu vinaenda mpaka mtandaoni, ni kwamba asifuatilie tu, ananisikiza afuatilie channel hii, ni kwamba atajua tu kwamba vinafanya fanya vipi, atajua tu, atajua, asishie hapo, atajua tu.
La kawaida kwenda umbile ambalo ni la wanyama ambao tunawafuga, inakuwaje hivi vitu?
Hayo maamuzi ninayo mimi na mambo yote hayo ninayo mimi, na ndio maana mimi naitwa Mganga Mtata.
Aha, kwa sawa, tunafahamu utaalamu wako na jinsi ambavyo unafanya haya mambo.